Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Jiji la Mwanza limeipokea burudani ya soka na hii ni NBC Premier League. Tunakwenda kushuhudia mbungi majira saa 10 kamili za jioni, mchezo wa Simba Sports akiwa ni mwenyeji dhidi ya Azam Football Club. Amewatoa wanalambalamba kutoka Azam Complex na sasa wako jiji la Mwanza. Niko na mzee wangu hapa, mzee Mtitu. Nafsi yake kwa hivi sasa ipo katika jiji la Mwanza licha ya kuwa mwili wake upo katika jiji la Dar es Salaam. Hapa ni stesheni. Natamani tu kusikia upi mtazamo wake kwenye mchezo wa hii leo, Simba Sports dhidi ya Azam Football Club. Mzee wangu, habari za asubuhi?
Salama salama.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Hapa unasikiliza redio?
Wewe zungumza tu, mimi yote yote nasikia.
Yote yote unasikia. Tunakwenda kwenye mchezo majira ya saa 10 kamili za jioni, Simba Sports dhidi ya Azam. Tamani kusikia kutoka kwako namna ambavyo unaitazama mchezo wa leo, namna ambavyo Simba imekuwa na mwendelezo mzuri wa kupata matokeo ya alama 3 viwanja vya ugenini.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi siku ya leo kuzungumza. Lakini nikirudia usemi wako wa kwanza ulioanza kuzungumza kwamba Simba wako neutral ground, hii kwanza futa, kwa sababu Mwanza ni Tanzania. Halafu sijui kama ile kanuni imeondolewa na TFF na bodi ya ligi, ama kama bado ipo basi ni halali kuwapo mahala popote, kwa sababu kulikuwa na kanuni ya kwamba kila klabu inaweza kuchagua uwanja kutoka pale unakotumia ukatafuta viwanja vingine mechi mbili akacheza huko.
Uwanja wa nyumbani.
Kwa sisi inawezekana ndo tumeanza hiyo
Kuifuatisha hiyo kanuni.
kufuata hiyo kanuni ambayo imezungumzwa na TFF. Kwa hiyo tuko nyumbani wala hatuko ugenini.
Nimefuta kauli ya kusema neutral ground, mzee wangu ameniweka sawa, na tunarejea kuendelea kufanya mazungumzo au kuzungumzia mchezo wa leo. Simba Sports, mwalimu jana amesikika akisema kwamba ni moja ya mchezo mgumu ambao anakwenda kukutana na Azam, licha ya kuwa kocha wa Azam pia naye alisema anawaheshimu Simba Sports kwa namna ambavyo wamekuwa na matokeo chanya sasa hivi. Ugumu wa mechi unautazama vipi mzee wangu?
Mechi ngumu, mechi itakuwa ngumu na mng'ana mng'ana utapita. Haitakuwa mechi rahisi, kwa sababu kwenye rekodi zinavyoonyesha Azam tumewafunga mara nyingi, hilo halina ubishi. Lakini si kwamba tunawafunga kiwepesi, hapana. Tunawafunga katika hali ya mpambano hasa. Lakini sisi wote ndo tunafurahi kupewa mechi ngumu, yani tunatakiwa mtu atuulize maswali magumu alafu tuyajibu. Sasa Azam mara nyingi tunapokutana nao huwa wanatupa maswali magumu, tofauti na wenzetu kule wanapokutana nao waga wanapewa maswali mepesi. Nakumbuka kuna mechi moja hapa msimu uliopita alipigiwa pasi Azam karibu 600 pengine mpaka kupata goli, mechi ikaisha 3-2. Sasa unakuja kukuta unashangaa, Azam hii kweli ndio hii inayopigiwa pasi zote hizi? Sisi tutegemea Azam ndio ingepiga pasi, inapigiwa na Yanga. Sasa kwa Simba wanapokutana na Azam, rekodi yake inaonyesha kwamba ni mechi inakuwa ngumu, lakini mechi yenye matokeo wakati mwingi kwa Simba, wala hakuna ubishi. Inaweza kuwa ngumu, lakini matokeo mazuri yanakuja kuyapata mnyama. Na Bahati sio mbaya kwa Yanga, kitu ambacho wanajikoroga mpaka kwa Yanga sio, sorry, kwa Azam, kitu ambacho wanajikoroga mpaka leo.
Azam.
Tangu nilipoanza kuijua Azam imeanzishwa mpaka leo, katika kujua watendaji wakuu wa ofisi ile labda wawe mseto, sijawahi kusikia.
Hujawahi.
Mara nyingi utasikia mtendaji mkuu alikuwa mtendaji wa Yanga, alafu anapelekwa Azam pia anaajiriwa pale kwa mtendaji mkuu. Walishapita pale kina aliyekuwa katibu mkuu Yanga,
Kwa hiyo unachosema mzee wangu ni kama wanajigeuza ubavu.
wanajigeuza ubavu. Wakitoka huku wanapewa nafasi pale, kwa sababu mara nyingi sisi tukiwafunga wanasema lile tawi lenu, sisi wala haihusiki kabisa na lile tawi.
Na limekuwa likizungumzwa sana hilo.
Lilikuwa linazungumzwa, lakini mwenye timu sio mzee Bakhresa. Bakhresa hahusiki kabisa na timu,
Mwenye mapenzi na Simba hahusiki na Azam.
hahusiki kabisa. Pale wanaohusika vijana wake, mmoja ana mapenzi makubwa na Yanga Afrika. Nakumbuka katika watendaji wakuu wa Azam waliokuwa wana mapenzi na Simba ni Patrick Kaemele peke yake, ambayo hata sisi kwetu alikuja kuwa katibu mkuu kwa muda mfupi tu. Lakini waliobaki wote, awe meneja, awe msemaji, awe mtendaji mkuu, wote kina Jemedari, kina nani Abdul Mohamed, na walishafukuzwa kazi pale kwa ajili ya mapenzi na Yanga. Mechi na Yanga imefika, Yanga wana mlango ulioruhusiwa ni huu, lakini Yanga wanakwenda kuingia mlango wa msikitini. Wakashangaa baadhi ya watendaji pamoja na bosi mwenyewe, wamepitaje huku? Si mechi tuliitaka na si tuna hali mbaya. Hawa funguo ya huku kawapa nani? Ikaonekana CEO unahusika, kwa heri. Sasa hivi uko Zanzibar. Kwa hiyo sisi waga tunapenda sana kupewa mechi ngumu na Azam sana tu. Kwa sababu tunapopewa mechi ngumu basi hata huko mbele tunakokwenda kwenye, kwa sababu hapa Tanzania mechi ngumu zipate kwa vilabu vya Azam, upate maswali magumu kutoka Singida, upate maswali magumu kutoka Young Africa. Sema mpira wa Yanga na Simba kidogo wanapokutana wakati mwingine inakuwa sio mpira,
Unakuwa na mambo mengi sana.
mambo mengi ya janja janja na nini. Kwa hiyo unakuja kukuta watu hata ule mpira wenyewe hupati ile show ya mpira huipati.
Burudani.
Lakini kwa Azam, kwa Singida na timu zingine ambazo kidogo zinajiimarisha unapata maswali magumu. Lakini sio Azam kwa Simba kwamba eti utamfunga kiwepesi katu abadani, haitokei.
Alama tatu zinaonekana kabisa dhahiri shali kwa Azam hii leo.
Hapana. Kuna kiongozi mmoja pale wa Iraki miaka ile alikuwa waziri wa mambo ya nje, sijui waziri wa habari yule. Walikuwa wanapasuka sana, wanapigwa sana na Marekani, mibomu inaanguka mpaka nchi yote inatikisika. Lakini akawa anasema kwamba sisi huyo wakija mchana kweupe tunawanyoa wote na wasogee. Sasa sisi huyu jamaa anapiga kelele tu, lakini pointi 3 ziko hapa kwetu, wala hakuna shida.
Simba Sports wanaweka kibindoni, zinakuwa 9, wanasubiri za mchezo unaofuata.
Na bahati sio mbaya, katika mechi nyingi za nje msimu huu tumewini. Yaani nje ya viwanja vya Dar es Salaam tumewini.
Mmehakikisha mdondoshi
Kudondosha hatukudondosha. Na nadhani sisi tumeokota pointi moja tu nje katika mechi moja tu basi. Lakini mechi zote tunawini pointi 3 mpaka sasa. Na hizo za leo tunasogeza, na za tarehe 12 tunasogeza kwa Geita. Na bahati sio mbaya yule JKT naye tunasikia naye kachagua uwanja wa nyumbani ule ule.
ule ule,
Naye tunamkomba. Si JKT sijui timu gani iliyo cha Singida Singida Fountain Gate. Pamoja kwamba jana wamekanusha, wasema sisi hatukuhama kwa sababu ya nini, lakini wamechagua uwanja wapi? CCM Kirumba.
maana wale si wamenunua Gwambina,
Sawa, wamekataa sasa kwenda kule wameamua waje pale.
wameona sogee katikati ya mji.
Kwa mimi hata sina shaka na mechi ya leo kwamba eti pointi 3 tunaweza tukazikosa, isipokuwa mechi itakuwa ngumu.
Natamani kusikia ukizungumza na wanasimba ambao wapo katika jiji la Mwanza, wanasimba ambao wapo maeneo jirani na jiji la Mwanza, ambapo burudani ya soka ipo CCM Kirumba majira ya saa 10 kamili za jioni.
Tena nawahimiza kuanzia sasa muda huu wa saa 2 kasoro, saa 3 kasoro, kama hajakata tiketi akakate mapema.
Masaa yamebaki machache.
Masaa yamebaki machache. Maana saa 10 sio mbali.
Sio mbali.
Yabaki masaa 7 tu hapa.
Toka hivi sasa.
Au 6, kwa sababu saa 10 mchezo unaanza. Kwa hiyo hapa masaa 6 haya mtu akatafute tiketi haraka. Vinginevyo atajikuta yeye
anabaki nje.
Anabaki nje. Ijapokuwa ule uwanja wa CCM Kirumba ni mkubwa, wala hauna shaka kwa kuingia mashabiki, wanaweza kuingia mashabiki hata 40,000 30,000. Na uwanja ule unajazwa sana na watu wanaotoka nje ya Mwanza.
Ya Mwanza sasa.
Mwanza wenyewe pale Wasukuma nao si wapenzi sana wa kutazama mpira. Watani zangu wale. Yaani Wanakuwa bakhili sana.
Sio watu wa soka sana.
Sijui kwa sababu hawana wachezaji wanaoweza kucheza katika ligi hizi.
Hawana timu inayowapa motisha kwenda kutazama.
Lakini kujua mpira, nenda kaangalie timu yoyote. Mbona tunaangalia AFCON Tanzania ipo kule?
Kwa sababu ushaujua na unajua radha ya iko vipi.
Tena wengine tumehamia kwenye timu zingine, nasema kwamba siko Tanzania imekushatoka na kwenda Nigeria au na kwenda Angola au na kwenda Ivory Coast, kitu kama hicho. Unatazama wapi kwenye bolu? Unakwenda unaangalia bolu.
Inabidi tuzungumze vizuri sana na watu wa Mwanza ili
watu wa Mwanza, Mwanza yenyewe hasa maeneo yale ya Kisesa, maeneo ya Igoma, sijui Igogo, yani maeneo hayo yote wajitahidi kwenda mpirani.
Igoma, Airport,
Wavivu, yani watu wa pale wanakwenda mpirani wengi, wengine wanatoka Tabora, wanatoka Shinyanga, wanatoka Magu huko sijui wapi, ndio wanaokuja kutazama mpira pale. Lakini wenyewe Mwanza pale rekodi hiyo tunayo, Mwanza hawana utamaduni wa kuangalia mpira. Tunawahimiza waende uwanjani wakaangalie bolu linavyotambaa.
Mtazamaji wa Wispoti TV, Mzee Mtitu anakuhasa wewe uliopo maeneo jirani na jiji la Mwanza. Nenda ukashuhudie burudani ya soka, nenda ukashuhudie Simba Sports ikicheza dhidi ya Azam. Mchezo wa aina yake, tunakumbuka mchezo wa mwisho walicheza katika mkoa wa Mtwara, na mchezo huo ilikuwa ni ASFC kwa maana Azam Sports Federation Cup, ambapo Simba aliondoshwa katika hatua ya nusu fainali. Hii leo wapo na uchu na hali ya kuzisaka alama tatu kwa Azam, na Azam pia nao hawezi wakawa wanyonge kwa Simba Sports, nao pia wanazihitaji alama hizo tatu kama Simba ambavyo anazihitaji. Hii ni Wispoti TV kutokea hapa stesheni, nikiwa na mzee wangu Mtitu. Hatuna tena la ziada, nikutakie tu wakati mwema, na majira ya saa 10 hakikisha unafurahia burudani ya soka ligi kuu ya NBC.